Kwanza mwasi matata navosakata kiuno taranta vikarata jini makata. Yo, Sovo Richard Mavoko, mtoto mama Richard Leon Meso, Bongo Flava, Mr. Papi Cappuccino na mwanangu mwenyewe Nati E. Usitoke.
Oh yeah, right here niko na Diamond tayari.
Hey Mwanza, mimi naitwa Platinum Diamond Chibudi Chibude, ndo wanavyonitaga baby.
Okay. Chibu, kwanza cha kwanza na moja ya vitu vikubwa ambavyo nimeviona mara nyingi kila sehemu ambazo unakwenda, Mwanza ni moja ya wimbo ambao watu wanaupigia shangwe sana. Mi nataka nifahamu kutoka kwako ni kitu gani ambacho huwa unakifeel pale ambapo unafika sehemu lakini wimbo ambao watu wanaanza kuuimba ni Mwanza?
I feel so proud kwa sababu hiyo ndio nyimbo ya mwisho ambayo nimeshiriki. Nyimbo ni ya Rain, nimeshirikishwa. Unajua kama msanii unakuwa unafurahi kila nyimbo unaotoa ya mwisho hiyo ina nguvu. Yaani mfano kama nilishirikishwa katika mwaka nimetoa nyimbo nyingi nyingi, nikaja ikaingishwa kwenye Kwangwaru, nikaja nikaingia sio nikaanza African Beauty, ikaja Kwangwaru, kila nazidi kwenda nazidi kupanda. Ikaenda nikatoa Jibebe, ikaja katika, imekuja Nyegezi hiyo Mwanza. Yaani kila msanii unasikia faraja kila nyimbo yako ya mwisho unapokuwa umeshiriki kwa vyote inakuwa watu wanaipenda. Inatia hasira ukienda sehemu afu watu wanataka nyimbo bwana, tupigie bwana namba 1, yani unaona da kwa mimi sasa hivi nimeshuka. Hii inaonyesha kiasi gani IQ kubwa na watu wanasupport na bado niko vizuri. Kama msanii pia si pia tunapenda kuonekana tuko vizuri. Wapendi kuonekana kama itakuwa muda wangu umeisha, ni mbona watu hawakubali nyimbo hii. Kwa hiyo mimi kila kazi nayoachia inakuwa na nguvu kubwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, na siwezi kusema eti na akili sana, lakini na mimi ni watu wananizunguka, washauri wangu, timu yangu bora, my artist, mashabiki, baraka za Mwenyezi Mungu zinafanya kwa hivyo.
Okay. Na moja ya kitu kikubwa ambacho pia nimekiona katika ngoma nyingi ambazo unashirikishwa ni moja kati ya watu ambao huwa unawatishia hata wale ambao wamekushirikisha. Unahisi ni kitu gani special ambacho kinafanya watu watishike sana?
Kwanza mimi siingii katika nyimbo ambayo najua mbaya. Siingii. Nikisikia nyimbo yako lazima nipende. Kwa nyimbo nimekubali kuingia, ujue nyimbo yako basi ina kitu. Na sikubali tu kuingia ni kwa sababu tu nyimbo yako ina kitu. Ila najua kabisa hii nyimbo nikiingia, nikiandika verse yangu naua. Kwa hiyo si kurupuki tu kujifanya tunaimba kwenye kila nyimbo, unajifanya tunakukuruka kwenye kila sehemu utakayo uwepo kwa sababu eti watu wanakubali. Mimi ni mtu anakaanga, hii nyimbo inaendana na mimi, hii nyimbo itanifit, naweza kutengeneza kitu kwa hit. Mfano nyimbo kama Patoranking. Nilipotumia ile nyimbo Love You Die, nishajua kabisa nyimbo ni kali, nyimbo hit. Nikasema nikifanya verse mbovu nimeharibu nyimbo ya watu, nimeua. Ilinichukua muda kama wiki mbili kuhakikisha maliza verse yangu, siku nazunguka nini. Nyimbo kama Katika. Na Vikenzo ametumia nyimbo ya Katika. Walivyonitumia nilivyosikia tukasema hii nyimbo ni hit. Kwa hiyo nisije ninachokiingiza nikaenda kuharibu nyimbo ya watu na kisha nafanya kitu ambacho kinakuwa bora zaidi. Walinitumia wakati niko Marekani tangia mwezi wa 7 na tua kwa mwezi wa 6. Niko nafanya mazoezi gym, naisikiliza na waza hapa niingiaje, nikimwingia naona Nadira ameingia akapiga verse balaa, Ika akapiga verse balaa. Naona hapa mimi nauaje hapa. Basi nasikiliza nasikiza vitu vikaanza kuja, yani katoto kandi ebo kako ndindindi kamekazika ningenge. Kwa hiyo yani nataka ujanja na sikurupuki tu kwa sababu eti najua watu wananipenda sana, wananisupport sana, eti nikafanya kitu cha utumbo, wajua watakikubali tu. Mimi si Diamond. Mimi niko very very serious kwenye kazi. Yeah.
Okay, na kuna posti uliposti kuhusiana na Youngkiller, ukasema ni moja kati ya rappers ambao wewe kuna kitu ulikiona so special kwake, na ukasema kwamba kuna kitu ambacho huyu Chali atakifanya na umekiona pia hata kwenye baadhi ya matamasha ambayo umeshafanya ya Wasafi Festival. Ni kitu gani hicho special ambacho inawezekana watu wengine hatukijui ila wewe ulikiona ukasema this is amazing?
Mimi na bahati moja ya kumwangalia mtu hata kabla hajashine sana nikajua huyu ana uwezo mkubwa ndani yake ila hajapata nafasi. Na ndio maana najuaga mimi nikichukua wasanii wa WCB nikiwa saini watu wanashangaaga kama huyu msanii mbona kama hiyo. Mfano wakati namchukua Mbosso watu wakasema mbona Mbosso? Yaani Mbosso, yani sasa Mbosso msanii. Yaani kwa nini usije mchukua labda msanii fulani na hivi? Ila sasa hivi Mbosso amekuwa ni kijana ambaye anapenda, ndo msanii pekee wa Tanzania alioingia katika tuzo ya msanii bora wa Afrika katika tuzo za Sun City. Ameingia katika msanii bora chipukizi wa Afrika. Ametuwakilisha pale, sio masiara. Na ana categories mbili ameingia tena kama kwenye Jibebe pia. Awali pia na msanii Harmonize. Watu wakaona msanii hajui kuimba, anamuiga sana Diamond, sijui nini, hamna kitu, sio msanii garasa. Ila anafanya vizuri sana sasa hivi. Kwa hiyo Youngkiller mimi tangia mwanzo nilivyomuona nikasema huyu ana kitu kikubwa sana. Ila tu kuna nafasi atakiwa ipate.
Na nilivyomshirikisha katika albamu yangu, hata management yangu na wasanii wengine walishtuka, ah, kwa nini Youngkiller? Nikwambia hamna, mtoto mimi namzimia sana kwa sababu ana vitu. Yaani huyu ni ya kwanza anajua kuandika, yani afu ana hustle, yani mtu ambaye maskini Mungu hata kufika sehemu fulani ana uwezo. Kwa jukumu langu kumsupport. Nilipofika Wasafi Festival nikasema fanyeni mfanyavyo, Youngkiller yupo katika Wasafi Festival zote. Na achonifurahisha hajaniangusha. Imekuwa sasa hivi management na timu nzima ya Youngkiller asikose mkoa fulani. Na licha tu ya hivyo, naamini kupitia Wasafi Festival imemuuza sana pia Youngkiller. Yaani Youngkiller ametengeneza heshima kubwa sana kupitia Wasafi Festival kwa sababu anajua kutumia jukwaa vizuri. Na ndio kitu kinachotakiwa. Sisi mimi kama Diamond Platnumz nimebahatika kupata platform tofauti tofauti, nazitumia kushirikiana vijana wenzangu na waonekane nafasi zao. Kwa sababu napokupa nafasi wewe mwenyewe ukishindwa kuitumia ni wewe, sio mimi tena. Kwa sababu ningekuwa na uwezo wa kusema msanii fulani asiwepo, awepo msanii fulani. Kwa hiyo tunapochagua ndio maana tunahakikisha watu tofauti tofauti, huyu aingia, huyu anatoka, huyu anaingia. Wasanii tofauti tofauti wanapopewa nafasi, na maana kama kaonesha uwezo wako sasa ulikuwa umebaniwa muda mrefu. Na Youngkiller anafurahisha na uwezo, anajua kuandika sana. Ana fikra ndefu sana. Kama anakuambia hasa umeme wa nini kama babako, kama bibi yako mwanga. Yaani anajua kufumba, anajua kuandika, yani ana maandishi ambayo kwamba sio kila young ni kila uwezo utajieleza, na sio kila sharobalo imeandikwa atafia muweza. Inahitaji mtu mwenye akili na IQ kubwa kuandika hayo mambo. Yeah. Na mimi napenda kusikilizaga maneno.
Okay, asante pia kwa wote ambao mnaendelea kuitegea sikio 93.7 Jembe FM. Mmemsikia vizuri Diamond Platnumz, 93.7 Jembe FM, Nattyebrandy, so keep it 93.7.
Natty, a.k.a. Chantel. Chantel.